Na jambo ambalo tulikuwa tunaendelea kulizungumzia kwamba safari ya maisha ya mwanadamu, safari ya maisha ya mwanadamu. Ukajiuliza kwa nini tunajifunza kuhusu safari ya maisha ya mwanadamu? Kwani mwanadamu ni nani na kwani yeye anaenda wapi? Tukaja tukagundua kwamba kumbe sisi sio wa hapa duniani, sisi hapa duniani ni wageni. Sisi wote tumetokea mbinguni, ila wakati tunakuja Mungu akatengeneza mfumo wa sisi tuwe na miili. Ile miili yetu ikatokana na baba na mama. Kwa hiyo baba na mama wenyewe walitengeneza hii miili, lakini hawajatengeneza hiyo roho. Roho ni hiyo ambayo inakufanya wewe unajitambua kwamba mimi ni Janet, mimi ni George. Hiyo. Sasa tukazungumza kwamba hiyo roho yenyewe huwa haifi, mwili ndio unakufa. Na ndio maana unaweza kukuta mtu ni mzee lakini tabia zake bado ni zile zile. Kama alikuwa na hasira bado yuko vile vile. Kama alikuwa ni mchekeshaji bado yuko vile. Unashangaa huyu mtu mbona mpaka amekuwa mzee lakini tabia na kwa sababu ile tabia ipo rohoni, haipo mwilini. Kwa mwili huwa unachoka, unafikia ended time, but roho huwa haina mwisho. Kwa nini roho haina mwisho? Kwa sababu roho huwa haifi. Roho ilitoka kwa Mungu. Sasa tukajifikiria kwamba kumbe kama sisi duniani tunapita, kwani tunaelekea wapi? Na kama tuko tunapita, ni nini ambacho tunatakiwa tukifanye tukiwa kwenye haya maisha ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na neno letu la msingi katika kitabu cha Petro wa kwanza 2:11, tutaisoma tena. Petro wa kwanza 2:11. Petro wa kwanza 2:11. Petro wa kwanza 2:11. Biblia inasema hivi: wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili. Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri. Maana kumbe sisi ni wapitaji na ni wasafiri. Sasa ukiwa mpitaji na msafiri, nini unachopaswa